Unarudisha mamlaka ya mitaa yako kwa wananchi, kwako mwenyewe, kwa sababu wenye viti wangu watawasikilizeni na kuchukua maoni yenu kila wakati. Leo nimetoka Igombe sasa hivi, wanakwambia kwamba mwenyekiti wa CCM akikuandikia barua unaenda kuweka dhamana, anataka hela. Na mimi namshukuru Mungu tu kitu kimoja, kwamba hata kama sasa hivi unavaa nguo ya CCM unautafutia kura, wakishashinda unaenda na nguo yako ya CCM kuandikiwa barua na unagongwa hela kule dedeki, wote tunaumia. Hapo ndo namshukuru Mungu. People hawaangalii tena kwamba huyu ni yule wa CCM, yule mama alikuwa anaenda nyumba kwa nyumba kutusaidia, na wewe unagongwa tu Mungu. Kwa hiyo na kwenye nchi hii bwana, Mungu ni Mungu wa ajabu sana. Wewe sasa hivi hapa maisha ni magumu, bei ya vitu vinapanda, lakini mimi namshukuru Mungu kwamba wewe hata kama unajiita balozi wa CCM, unavaa nguo ya CCM kuanzia Januari mpaka Desemba, ukienda dukani na unagongwa bei ya sukari 3,000 kama wa Chadema, mwendo ni ule ule. Kwa hiyo hakuna unafuu. People, hakuna hapa, ni nafuu na afadhali tu, mambo ni hapo hapo. Kwa hiyo tunapoongelea haya masuala ya uchaguzi, haya masuala ni muhimu, yanahusu wananchi wote bila kujali chama unachotoka. Sasa kwa hiyo nimekuja hapa kwa heshima kabisa kubwa hapa NHUNDU kuwaomba wananchi wa hapa, hebu tujaribuni tena kwa miaka mingapi? Mitano. Sisi kila sehemu Chadema tunapofanya kazi lazima tuache alama, lazima tuache alama. Mimi nimekuwa mbunge wa Nyamagana, nendeni mkaulize, nimeacha alama huko. Hapa tulikuwa na Ines Kiwia, aliacha alama. Na hata wenye viti wetu mwaka 2014 hapa Mwanza tulikuwa na wenye viti wa mtaa wengi, kabla bwana Pombe kuja na akanywa pombe sana na Mungu akanani. Tulikuwa na wenye viti wengi wengi sana serikali za mitaa, na wote waliacha nini? Alama. Sisi Chadema mkitupa kazi, tunafanya kazi yenu kwa uaminifu, kwa kuwashirikisha. Sisi tunafanya kazi ya Mungu. Sawa sawa. Kwa hiyo nchi hii hapa ilipo, ndugu yangu, imeshashindikana. Na nchi ni maskini kwa sababu ya mambo matatu makubwa. Nchi hii, serikali ya CCM inaongozwa kwa vipaumbele vya hovyo. Pili, matumizi ya hovyo ya kodi yenu. Tatu, rushwa. Nchi haiwezi kutoka hapo kama hayo ndio matatizo makubwa tulionayo. Leo ngoja niwape mfano. Kwa naambia huko Igombe. Mimi hii dunia nimeenda maeneo mengi sana. Magufuli alipotufukuza hapa nilienda nchi moja inaitwa Canada. Huko kuna waziri mkuu anaitwa Justin Trudeau. Wao wanaga rais, waziri mkuu ndo rais. Akipita mtaani hapa, msafara wake ni magari yetu matano. Alafu sisi mama anaenda Canada kuomba msaada. Yeye akisharudi hapa anakuja hapa na magari 200. Anapita hapa Mwanza siku hiyo, hata mtu ananyongwa hapa, hata polisi hawezi kuja. Na wao wako kwenye msafara wa mama wote. Siku hiyo. Siku hiyo ukitoka hapo utakwenda Bongo utatumia masaa 5. Kwa sababu utawekwa pembeni hapo, utakaa masaa 3 na rais bado yuko Musoma. Hiyo ndio nchi yetu. Unapoteza muda, unapoteza uchumi, unatumia magari mengi, alafu watu wanaokupa msaada wao wanatumia magari haya. Ukienda Denmark, rais wa Denmark kipindi cha sama, kipindi cha jua, anaenda ofisini na baiskeli. Yeye anaendesha baiskeli yake na walinzi wake kama sita pia wana baiskeli. Anaenda wapi? Ofisini. Sisi hapa rais wetu hata ofisini anaenda magari 50 ofisini. Yaani hapo rais anatoka nyumbani kwake kwenda Ikulu. Magari ngapi? Moja si imebeba karanga, nyingine si chumvi, si nini. Magari 50. Sasa kwani anabeba nini sasa? Sasa nikiwa mbunge hapa Mwanza, aliwahi kuja Pinda, waziri mkuu. Tukaenda naye pale Buhongwa. Tulikuwa na magari 150 kwenda kuzindua mizinga 20 ya nyuki pale Buhongwa. Hiyo ni akili ya watu sisi. Mizinga 20 ya nyuki pale. Kwa hiyo matumizi ya nchini ni hovyo. Wanakimbiza mwenge kibatari yenye moshi. Wanakimbiza mwenge nchi nzima. Mwenge ikija hapa Mwanza, wanaenda kuchukua pesa halmashauri. Kukimbiza mwenge, wanachukua milioni 200 halmashauri, milioni 150. Kila halmashauri mwenge inapofika wanachukua hela. Sasa hizo fedha zingenunua dawati. Wao wanatumia hela nyingi kukimbiza mwenge kwenda kuzindua matundu matano ya choo. Kuna mwenge kuja pale, kiongozi wa mbio za mwenge wanazindua matundu matano ya choo, choo cha shimo shuleni. Hiyo ni akili ya CCM.
Ndio maana Chadema sisi tunasema mkitupa nchi hii lazima tupunguze matumizi ya nini ya ovyo, na Mwenge itaenda store ile tutatunza makumbusho, watoto wetu wanakuja kuona baadaye. Sasa na ndio maana matumizi ya serikali hapa, matumizi ni makubwa mno, tena ya hovyo hovyo, ambayo hayana tija. Leo sisi hapa Canada ni nchi ya pili kwa ukubwa duniani baada ya Russia, inafuata Marekani alafu China. Ukienda China ni nchi kubwa mno, nchi kubwa mno. Hata Marekani ni nchi kubwa mno. Marekani na mawaziri ndio ukubwa wake huo, mawaziri waziri 40, na ndio uchumi mkubwa duniani Marekani. Sisi hapa tunaomba msaada Marekani, tuna baraza mawaziri 75. Yupo mpaka mmoja anaitwa George Mkuchika, yeye ni waziri, hana wizara maalum, lakini yumo tu, ana shangingi, ana kila kitu, yeye ni waziri. Unaelewa? Kwa matumizi ni ya hovyo kwenye serikali, vipaumbele ni vya hovyo kwenye serikali, hawana mpangilio wa maana ya maisha yetu kwenye serikali tena. Ndio maana tumekuja kwenu kuwaomba kwa dhati kwamba huu uwe tu mwanzo wa kampeni. Uchaguzi tsunami mkubwa unakuja mwaka kesho. Hapa ni rasharasha kuanzia hapa. Sasa na mimi naamini nchi hii leo wana CCM wako makundi haya. Kuna kundi la kwanza ya wale wafanyabiashara wakubwa wale. Wao wako ndani ya CCM wanalinda nini? Biashara zao. Wao wako pale wakubwa. Wafanyabiashara wakubwa hapa Mwanza wote wako CCM kwa sababu wanataka kulinda nini? Biashara zao. Na humo humo kwenye hilo kundi A wapo watumishi wa serikali. Wale ambao wako TRA, wale ambao si wako wapi, hayo mashirika makubwa makubwa kule ambako wanapata hela nyingi. Wao pia wako.